Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea na Surati Rahman na bado tupo katika ayat kuanzia aya 26. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kullu man 'alayha fan ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. Aya 26, 27 na 28. Tumesema kullu man 'alayha fan ويبقى وجه ربك ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Kullu man 'alayha fan, na kila kilioko juu yake ni fan, kitatoweka, kitamalizika, kitateketea, kitaangamia. Fan, hakitokuwa na maendeleo ya maisha tena. Wayabqa wajhu rabbik, wayabqa wajhu rabbika, na atabakia Mwenyezi Mungu Mola Subhanahu wa Ta'ala, dhul jalali wal ikram, mwenye utukufu na ukarimu. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, unabakia utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Na kama alivyosema Shabi, qala Shabi, idha qara'ta kullu man 'alayha fan fala taskut hatta taqra wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Anasema Sheikh Shabi huyu, Ashabi anasema idha qara'ta kullu man 'alayha fan, utaposoma hii kauli hii, aya hii, kullu man 'alayha fan, kila kilichokuweko juu ya ardhi kitatoweka, lazima uendelee, kwa sababu hapa hata Allah itakuwa anaingia katika kutoweka. Kamilisha wayabqa, na anabakia mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili patikane maana ya utukufu wake Mola na udhaifu wa viumbe vyote. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Naam, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, unaobakia ni utukufu wake tu Mola Subhanahu wa Ta'ala, atabakia mwenyewe tu peke yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, dhul jalal, mwenye sifa hizi mbili, wal jalal wal ikram, dhul jalal wal ikram. Hizi sifa mbili, dhul jalali wal ikram, dhul jalal al mutlaq, za ukamilifu kabisa, al jalal al azama wal kibriya, uadhimu wake na kiburi chake, istihqaq sifat al madh, mwenye kustahiki sifa za kusifiwa zote. Wa kullu dhalika lillahi, zote hizo za Allah, mukhtasun bihi faqat, ni special kwake tu Mola dhul jalal wal ikram. Wal ikram ahlun li an yukram an shirk, ni mwenye kustahiki kukirimiwa ili asishirikishwe. Ahlun an yukram an alwasf bima la yaliqu bidhatihi, mwenye kustahiki kupata wasfa na maelezo ya Mwenyezi Mungu yale ambayo atiyatengwe na yale asostahiki kwa utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Na tunaposema wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kama walivyosema wengine, huwa ahlun an yujalla fala yusa, yeye ndo mwenye kustahiki kutukuzwa, kwa hivyo asiasiwe, asiendewe kinyume kwa maasi. Wa huwa ahlun an yutaa fala yukhalaf, ni yeye mwenye kustahiki kutiiwa, wasiseme wala wasifanye watu kinyume na taa, wasende kinyume na taa, bali watekeleze Kila anachoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala Dhul Jalali wal Ikram, mwenye sifa zote za utukufu. La ilaha illa Allah. Kama wanavyosema hii ni neema kubwa, ndivyo iliofuatia fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, kwa neema gani ya Mola wako mnaikadhibisha nyinyi? Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Qaul wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Aljalal wal ikram imetajwa mara mbili katika Qur'ani. Aya hii aya 27 na aya ya mwisho kabisa ya surati Rahman aya 78, tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram, limetukuka jina la Mola wako, limetukuka jina la Mola wako dhil jalali wal ikram, jina la Mola wako mlezi mwenye utukufu na ukarimu. Naam. Na tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Katika sunna Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa idha nsarafa min salatihi, anapomaliza sala yake na kutoa salamu, istaghfara Allah thalathan, ameleta istighfar mara tatu, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Waqala, akawa anasema baada hapo, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Moja katika dua alizoziomba na kumtukuza Mwenyezi Mungu katika dhikri, alikuwa akisema hivi baada ya istighfar tatu, akisema Allahumma anta salam, wewe ndio salam, wa minka salam, na kutoka kwako salam, tabarakta, uliotukuka, ya dhal jalali wal ikram. Kama hizi aya mbili katika surati Rahman, sifa dhal jalal wa sifati al-ikram za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alikuwa kila sala, baada ya kila sala akiomba dua hii. Hivyo alivyokuwa akifanya Mtume. Sasa kaifa faqiha nabii, vipi amefahamu utukufu wa kauli hii hata ikawa anasisitiza akali shi mara tano katika sala za fardhi alikuwa akisema tabarakta ya dhal jalali wal ikram, ila kwa utukufu wa maneno haya. Na akahimiza tena katika hadithi nyingine yenye kusema alidhu biya dhal jalali wal ikram. Hadithi ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza kwa kusema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisema nini? Alidhu alidhu biya dhal jalali wal ikram. Alidhu dhahi الضاء أخت طاء، طاء yenye nukta moja dha. Alidhu na bimaana alidhu, alzimu, alihu, athbitu alayhi waakthiru alayhi wathabiru alayhi, maana chungu zima shikilieni, msiwache kabisa, msisitize, mwithibitishe na mkithirishe, na kila mara museme alidhu, yani bimaana kila mara, kila mara jaribuni kusema biyadhul jalali wal ikram, bali na usiseme tupu hivi hivi, bali tia na dua yako, kama wengine wanavyosema ya dhal jalali wal ikram amitna ala dini lislam, ya dhal jalali wal ikram amitna ala dini lislam. Na kwa hivyo unaweza kuomba chochote, unamtaja sifa zake mbili muhimu anazozipenda Mwenyezi Mungu, akazitaja katika sura tukufu kama hii Ar-Rahman, halafu wewe ukizitumia ukapeleka na maombi yako pamoja na kumtukuza hivi kwa jalal wal ikram, unategemea dua yako itarudi patupu? La bwana, dua yako haitogonga ukuta abadan, Lazima ikubalike, hasa ikiwa imetoka kwa nia safi na kwa ikhlas. Kwa hivyo tunaomba hivyo, na Mwenyezi Mungu amehimiza kwa kusema wayabqa wajhu rabbika. Hiyo wajhu rabbika ndio dhul jalal wal ikram. Ile wajh kama tunavyosema ule utukufu wake mwenyewe Mola, yeye mwenyewe Mola kama tunavyosema. Kwa hivyo ile wajh tafuta ikiwa uso wa Mwenyezi Mungu bimaana utukufu wake, au wajhi biqasdi njia ya kukufikisha kwa Mola wako, kama walivyosema wengine wajhi jiha, ainama fa ainama tuwallu wujuhakum fathamma wajhu Allah, popote mnapopeleka nyuso zenu mtakuta mko katika njia ya Mola. Kwa hivyo hapa hata tutizame katika baadhi ya aya zilizotaja utukufu wa wajhi, Allah anasema nini kuhusu wale waja wema ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa jisubirishe nafsi yake, isubirishe kwa watu hawa, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajhah. Subirishe nafsi yako ukae pamoja na wale yad'una rabbahum, wenye kumwomba Mola wao mlezi, wayad'una rabbahum, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, asubuhi kwa jioni, na wanafanya yote haya yuriduna wajha, wanataka wajhu Allah, wanataka qabul kutoka Mwenyezi Mungu, wanataka radhi yake, wanataka lengo kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yuriduna wajha, innama nut'imukum liwajhi llah, wenye kutoa sadaka na wakitoa wakitaka iwe safi kabisa ili wapate ajiri kwa Mwenyezi Mungu. Wanasema nini? Wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa yasira. Wanapotoa wakishukuriwa wanasema hatutaki shukurani sisi, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo yake wala kushukuriwa, bali tunataka Mwenyezi Mungu atakabal. Kwa hivyo hii ndo njia ya tawassul ila Allah, kujipeleka kwa Mola wako, ndo njia ya kumridhisha Mola wako katika kutumia majina haya mawili katika dua zako, katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaona kwamba unapata radhi za Mwenyezi Mungu biidhnillah. Tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram, tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Na ikiwa inakuja aya kama hivi, kullu man alaiha fan, kila kilichokuweko juu ardhi kinatoweka, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, anayebakia ni Mola tu peke yake. Maneno haya inafuatia fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, ipi katika neema ya Mola yenye jini wal ins mnayapinga, mnakanusha, mnakataa? Ahiya neema kama tulivyoeleza kabla, neema fil fana, neema katika kutoweka ulimwengu na kila kitu. Naam, hiya neematul kubra. Naam, hiyo ndio neema kubwa sana. Lianna bilmauti yastawi alaqdam, lianna bilmauti watusawa baina nnas, mauti haya husawazishwa baina ya watu wote wakawa kitu kimoja, jamian, wote kwa pamoja wanakuwa kitu kimoja. Ghaniyuhum wa faqiruhum, matajiri wao na mafakiri wao wote kitu kimoja katika kufa. Adhimuhum wa haqiruhum, aliyekuwa adhim, aliyekuwa mnyonge, wote kitu kimoja katika kufa. Hakuna aliyekuwa bora hapo. Ubora tena baada ya vitendo vyake kwa Mola huko kwenye hisabu ndio ubora. Kadhalika ndio utaona kwamba ikiwa watu wote wanakuwa kitu kimoja, mauti ni manfaa, ni neema. Neema kwa wanyonge, neema kwa fakiri, neema kwa wote wale ambao waliodhulumiwa, wajue kwamba haki zao zitarudi. Kwa mauti kunamfanya mtu aogope, alkhawfu alkabir. Kwa kukumbuka mauti ni neema ya kukuweka sawa katika njia ya Mola anayoipenda, kwa sababu mauti Kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akthiru fi dhikri hadmi ladhat, kithirisheni katika kutaja hicho chenye kuvunja vunja matamanio, nayo ni mauti. Kithirisheni katika kutaja na kukumbuka mauti, kwa sababu mtakufanyeni mwogope, mtakufanyeni mnyoke katika njia mustakimu, itakufanyeni mjue kwamba mauti nyumba yako ya mwanzo unakwenda kukaa ndio njia yako ya kukupeleka peponi. Huwa awalu tariqun liliqai llahi azza wa jalla, ndio njia yako ya mwanzo kwa kwenda kukutana na Mola wako azza wa jalla na kwenda kutazama uso wake, walinadhari ila wajhihi alkarim, kwenda kutazama uso wake Mola subhanahu wa ta'ala. Naam, mauti ni neema. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, neema. Naam, kuondoka kwa mauti haya kuna kufanya wewe uende kuishi maisha ya raha alabadia, maisha ya raha ya milele kabisa, kwenda katika maisha mengine kabisa ya starehe ya hali ya juu kabisa. Ikiwa mtu mwema, ikiwa mtu anatekeleza haya yote haya, basi upo pazuri insha Allah, upo katika neema. Utaona mauti magumu wakati ule kutoka roho, lakini baada ya mauti hakuna kuonja tena mauti wala shida wala tabu ulikuwa ukionja duniani. Katika dunia daru ibtila, dunia ni nyumba ya mitihani, lakini akhira la yadhuquna fiha almauta illa almautata alula, kama ilivyokuja katika sura Dukhan, la yadhuquna fiha almauta illa almautata alula, hawataonja tena kufa. Kifo ndo basi tena, kifo cha mwanzo tu cha kuondokea duniani, kulobakia huko ni neema tupu. Fabiai alai rabbikuma tukadhiban. Naam, ukiondoka hapa unakwenda katika naim, unakwenda katika raha ya daima, unakwenda kuwa karibu na Mola wako subhanahu wa ta'ala, unakwenda kubadilisha maisha maa rauhun wa raihan wa jannatu naim, unakwenda huko katika makasri mazuri mazuri na matunda matamu matamu, unakwenda huko kwenye asali na ulevi wa peponi tofauti na duniani, unakwenda huko kwa maziwa yaliokuwa masafi kabisa, unakwenda kunywa maji yaliyokuwa mazuri yasiyoharibika yasiyovunda, unakwenda huko kwenye starehe za milele, starehe za maana hasa. Hiya darul haya, alhayat alabadiya, wa inna dar alakhira lahiya alhayawan. Hayo ndio maisha hasa ya dar alakhira. Kwa hivyo tunapomtukuza Mwenyezi Mungu, adidhu bihadha aljalali walikram, tukuzeni kwa hadha aljalali walikram, ili mambo yenu yakubaliwa na ili muweze kupata pepo baadaye. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Inshallah aya inayofuatia tutaelezea baadaye inshallah. Yasaluhu man fi samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'n. Inshallah itakuwa ni aya ya darsa ijayo, tutaanzia biidhnillah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.